Bwana Yesu asifiwe sana. Shukuru Mwenyezi Mungu kutupa nafasi nyingine muhimu katika siku makini ya leo. Kwa kweli Bwana amekuwa mwema, ametembea nasi kwa siku nyingi. Na katika siku ya leo kwa namna ya pekee ninakualika rafiki yangu uliye katika kituo, na Bwana amekubariki kuwepo siku ya leo kwa ajili ya kutazama, kusikiliza, kufanya maamuzi. Bwana akusaidie unapoendelea kwa mwaminifu katika kujifunza maandiko matakatifu katika mahubiri haya ya Rudi Nyumbani. Somo letu leo linatokana na maswali mawili matatu ambayo mhubiri anapokuwa anaondoka watu wanayaleta. Anasema, mchungaji, mimi ni Athmani Ismail. Nimekusikiliza vizuri muda wote na pia nimefuatilia ufafanuzi na ufahamu wenu juu ya Mungu mnayemwabudu. Hitimisho langu ni kwamba Mungu wenu ni Mungu wa kweli. Lakini nimeambiwa nyinyi ni makafiri na ati huyo Paulo aliwakataza kutahiriwa. Nisaidie hilo niweze kubatizwa na mimi kesho. I want to be baptized like others, but that one is a stumbling block. I need answers. Please help me. Anaendelea, pia nasumbuliwa na wageni kichwani. Nisaidieni na hilo jamani. Swali liko tu clear. Na hapa mwishoni anaposema nasumbuliwa na wageni, hii ni lugha. Lugha. Na kwa sababu ni lugha, ana maana ana mapepo yanamsumbua. Na anaendelea, nilipoenda kwa kiongozi aliniambia wapo wazuri na wabaya. Kwenye mafundisho yako niligundua wote ni wabaya. Nataka wageni hao wasije kwangu tena. Muniombee leo. Tutakuombea. Hapo ulipo tu, utambuzi huo tu umeshawapa shida au wageni wako. Tamka tu katika moyo wako hata sasa kwamba katika jina la Yesu naomba wahame. Hata kabla ya mahubiri hayajaisha, hawatakuwa sehemu ya wageni wanaokutembelea. Anasema mimi ni Rudoviki Mung'ale. Sasa naweza nikashindwa kutamka vizuri. Anasema nataka nijue kwa nini ubatizo wa kunyunyiza amuutaki. Mimi naonaga haya maji kama ni ya baridi. Sasa Mung'ale, ni kwamba hata kule baharini unakokwenda kuogelea ni ya baridi. Lakini nadhani hoja yake ni kunyunyiza, sprinkling. Why you are interested in immersion instead of sprinkling? Sasa wewe sio mboga za majani tukusprinkle. Tutakuja huko na kupa tu vibonzo leo. Kwa sababu hiyo maswali mengine sitayasoma, najua mlioyauliza ni yanahusu ubatizo, lakini nimeyapitia nikaona ni too personal.
na yanaweza yakawaletea mashambulizi. Kwa hiyo nitakaa nayo. Haya makubwa yatatuongoza na wewe nitakujibu. Ninakujua Magdalena, umeuliza juu ya swali fulani, kaa nalo. Mariam, umeuliza swali fulani, kaa nalo. Rebeka, ninajua mmeuliza yale maswali, kaa nayo, kwa sababu katika somo hili nita ya include, atakuwa inclusive. Marafiki zangu, mahali popote mnapotutazama Kenya nzima, kuanzia mji wetu mashuhuri mkubwa kabisa Nairobi, yote wanaotutazama na kutawanyika hata kule kwa marafiki zangu Garissa, Bwana wabariki sana, kwa sababu mnaendelea kututazama na ile sumu kali inaondoka, kwa sababu Yesu ndiye Prince of Peace na hakuna mwingine, na mtakuwa na amani hapo Garissa, na Bwana wabariki sana. Leo tunajifunza hoja ya ubatizo inayotatiza watu wengi kutoka katika imani mbalimbali. Kulingana na somo la leo, somo linasema ubatizo na tohara. Tohara, maana swali linagusa tohara, yani kutahiriwa. Tohara, je, tohara au kutahiriwa ina uhusiano na ubatizo? Nazungumza na umma wa mtukufu Mtume Muhammad, mahali popote mlipo, mjue ninagusa mada yenu, na kwa heshima sana ile mnayompa mtukufu Mtume. Leo nagusa mada iliyoulizwa na rafiki yenu mwenzenu. Nagusa mada inayogusa Wakristo, maana wameambiwa katika hoja kwamba yule ndugu ameambiwa hawa ni makafiri, kafirauni yani wasiomjua Mwenyezi Mungu. Lakini yeye amekiri kwamba huyo Mungu wenu mnavyomueleza na nilivyomsikiliza ni wa kweli, ila hapa kwenye tohara sasa ana watu waliobatizwa anaowafahamu na amewataja kwa majina, nimeyahifadhi. Ubatizo ni nini na kwa nini ubatizo? Nani mwanzilishi? Unajua kuna kuinaugurate, kuna kuestablish. These are two terms which have different meaning. Nani alianzisha na anataka ufanyikeje? Nitakapojibu nataka ufanyikeje, Ludovick Mong'are, nitakuwa nimetembea na wewe. Tohara ilianzishwa na nini? Nataka kwanza nishughulike na Athman Ismail. Katika Mwanzo 17 na aya ya 10 anasema, yani Mwenyezi Mungu anazungumza na Ibrahimu, au Mwenyezi Mungu anazungumza na Nabii Ibrahima mwana wa Tera. Anamwambia, ili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako na baada yako, kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa. Hoja inaanzia hapo. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe. That is a covenant thou shall observe between you and me. Nataka kati ya mimi na nyinyi, I and you. Mungu anamwambia covenant, agano, kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa. Watahiriwe nini?
Biblia huwa haina, unataka kwenda Nairobi inakuambia nenda baharini, nenda, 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 nenda. Biblia huwa ni straight. Ndio uzuri wa hii ramani, dira haibadiliki. Anasema katika fungu la 11, mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ni ishara ya agano kati ya mimi na nyinyi. Kinachotahiriwa kinajulikana. Kwa hiyo wale watu wa mila, najua kuna mila nyingi Kenya yetu hii. Wale mnaotahiri wanawake, hii nakatai, nasema nyama ya govi zenu. Kwa hiyo ni specific, nagusa wanaume. Kitahiriwa hicho. Nani atahiriwe? To be more specific, ili kueliminate some of the cultural practices which are not acceptable in the Bible. The Bible is too clear. Doesn't go around. Anasema katika fungu la 14, mwanamume, sikiliza, mwanamume ndiye atahiriwe. Na kama hakutahiriwa afanyweje? Fungu la 14, na mwanamume mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano langu. Kwa hiyo msako wa kifamilia, Ibrahimu anapita na saka tayari, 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 tayari. Msako. Na hata hapo ukipitisha msako itakuwa mgogoro. Unajua Biblia, muuliza swali akisoma haya ana justification ya swali lake. Ndio maana mhubiri hutakiwi kudharau maswali. Je, Ibrahimu alitekeleza? Aya ya 23 sura ile ile ya 17, wahi aliyoshushiwa Nabii Musa akaiandika katika Torati ya Mwenyezi Mungu inayobeba kitabu cha Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati. Katika Torah hii akaandika, Ibrahimu akamtwaa mwanae Ishmaeli na wote waliozaliwa nyumbani mwake na wote walionunuliwa kwa fedha yake, wanaume wote, hakuna cha mwanamke hapa, wote watu wa nyumba ya Ibrahimu, akawatahiri nyama ya magovi yao siku ile ile kama Mungu alivyomwambia. Wote pita mmoja mmoja, sawa, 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 sawa. Alipomaliza simulizi ya Biblia inaonyesha Mwenyezi Mungu alikuwa ndiye fundi. Angalia Mwanzo 17:24. Naye Ibrahimu alikuwa mwenye umri wa miaka 99 alipotahiriwa nyama ya govi lake. Haina cha kushoto wala cha kulia. Inasema hata Ibrahimu akapita 90 na ngapi? Na kenda, 99. Huyo ndiye Mungu, ana cha mkubwa, ana cha mdogo. Wote wanapigwa rura ya tohara. Yuko Ibrahimu hapo na mtandio, anaumilia kwa ndani. Na kijana wake Ishmaeli. Katika fungu la 25 anasema, na Ishmaeli mwanawe alikuwa mtu wa miaka 13 alipotahiriwa nyama ya govi yake, naye akatahiriwa. Sasa katika fungu la 26 anasema, Siku ile ile akatahiriwa Ibrahimu na Ishmaeli mwanawe. Inafanya conclusion kwamba hawa wote kisu kikapita. Alipitisha wenzake kisu, naye akapitishwa kisu ili atunze agano. Katika fungu la 27 anasema, na watu wote wa nyumbani mwake, wazaliwa wa nyumbani, wanunuliwa wa fedha kwa fedha katika mkono wa mgeni, wakatahiriwa pamoja naye. No one was left, whether slave, everybody was circumcised to make sure everybody is in tie with Abraham covenant. Ulikuwa msimamo wa Mungu. Musa alipoacha kutahiri watoto, Musa alipozaliwa, Nabii Ibrahimu alikuwa ameshakufa, wamezaliwa wengine, Isaka amekufa, Yakobo amekufa, alafu Yakobo akazaa mtoto akamuita Lawi, Lawi akamzaa Nabii Musa. Sasa Nabii Musa akatahiriwa siku ya 8, alafu yeye vijana wake akuwatahiri. Nini kilitokea? Kutoka 4:24. Ilikuwa walipokuwa njiani mahali pa kulala, Bwana akakutana naye akataka kumuua. Ndipo Sipora akashika jiwe gumu akaikata govi ya zunga la mwanawe na kuibwaga miguuni pake, akasema, hakika wewe u bwana harusi wa damu kwangu. Bwana anataka kumuua Musa, maana Musa hajatekeleza kanuni, na sasa mke wake anajua kwa nini Bwana amekasirika. Akatafuta kisu hakipo, akaona sasa kilichosalia hapa kumnusuru mume wangu kwa kanuni hii ya agano. Akaangalia kulikuwa na jiwe lililochongoka, akashika kijana, ninaona akitupa huko nguo zote akazitoa, akashika penyewe na jiwe lake kiche kiche. Sasa jiwe ni gumu, kiche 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 kiche, mwisho po, damu nyingi ikamwagika. Maana hii ilikuwa haina ustaarabu, ila imetekeleza agano. Kwa kuwa Mungu ni mwaminifu, huwa habadiliki sana kigeugeu, na angalii cheo, anashughulika na Musa. Ndipo Bwana akamwachia. Sheria hii ya tohara ilitaka mtoto atahiriwe wakati gani? Lawi 12, mambo ya Walawi 12:3 anasema siku ya 8 mtoto atatahiriwa govi ya zunga lake. Siku ya 8. Siku ya 8. Na kwa sababu hiyo Yesu alitahiriwa, na kama alitahiriwa siku gani? Luka 2:24, hata ilipotimia siku 8, zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Kwa hiyo Yesu alitahiriwa. Sasa tuje kwenye hoja sasa. Kuna aina ngapi za tohara? 44 Ezekieli na fungu la 7 anasema, kwa kuwa mumeingiza wageni ambao mioyo yao haikutahiriwa wala miili yao haikutahiriwa, wawe ndani ya patakatifu pangu wapatie unajisi. Kwa tohara za Biblia ni mbili: tohara ya moyo, tohara ya mwili. Ya mwili kisu, ya moyo. Tuendelee. Tohara ipi iliwashinda na inawashinda hata leo wanadamu? Kumbukumbu 10 na aya ya 16 Anasema basi zitahirini govi za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu. Kumbe kuna tohara ya govi za moyo. That is a difficult one. Hiyo ndio ngumu. Yeremia 9:26 anasema Misri na Yuda na Edom na wana wa Amoni na Moabu wote wenye kujua wananga wakao nyikani, maana mataifa hayo yote hawana tohara, wala nyumba yote ya Israeli hawakutahiriwa mioyo yao. Wale wengine kisu akikupita, Waisraeli kisu kimepita, lakini mioyo haijafanya nini? Haijatahiriwa, kwa sababu ndio tohara ngumu. Sasa ikiwa mtu ametahiriwa govi yake na ameshindwa kufanya mapenzi ya Mungu, tohara hii inahesabikaje? Warumi 2:25. Nyama ya nje umetahiriwa, ya moyo haijatahiriwa. Anasema kwa maana kutahiriwa kwafaa kama ukiwa mtendaji wa sheria, lakini ukiwa mvunjaji wa sheria, kutahiriwa kwako kumekuwa kutokutahiriwa. Kwa hiyo kama mtu ametahiriwa mwili ila moyo haujatahiriwa, mwili umetahiriwa kujumulisha moyo ambao haukutahiriwa ni sawasawa na kutokutahiriwa. Hiyo imeenda. Hiyo ndio kanuni. Kwa hiyo unaweza ukawa umetahiriwa govi, lakini moyo haujatahiriwa. Kwa Mungu wewe haujafanya nini? Haujatahiriwa. Mungu atamfanyaje mtu wa jinsi hii? Yeremia 9:25 anasema mtu wa namna hii, anasema tazama, siku zinakuja, asema Bwana, atakapowaadhibu wote waliotahiriwa katika hali yao ya kutokutahiriwa. Wametahiriwa mwili lakini hawakutahiriwa moyo, watapata adhabu. Sumani Ishmael, umetahiriwa mwili, sasa moyo bado. Kwa hiyo kama moyo bado, inahesabika hujatahiriwa na utaadhibiwa. Sasa swali linakuwa, moyo, nani awezaye kufanya tohara ya moyo? Biblia inasema Yeremia 4:4, jitahirini kwa Bwana, mziondoe govi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Kumbe tohara hii ya moyo inafanywa na Bwana mwenyewe. Ya mwili inafanywa na wanadamu katika ngazi mbalimbali. Wakimila wanafanya, mashehe wanafanya. Ile ya moyo hawawezi kuifanya, hawana ruhusa. Anayeifanya ni Bwana mwenyewe. Kwa sababu hiyo, katika Kumbukumbu 30 fungu la 6 anasema Bwana Mungu wako, Kumbukumbu 30 na fungu la 6, Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Haleluya! Hii tohara inayokuongoza ambayo Yesu alisema Kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote. Yaani zile amri nne za kwanza ikiwemo na Sabato. Tohara hiyo inafanywa na Bwana mwenyewe. Na anasema hiyo ndiyo itakupa kuwa hai. Na Yesu anasema ndiyo iliyo kuu tena ya kwanza. Kwa sababu hiyo Warumi 2:28 na 29, Warumi 2:28 na 29 nasema, maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara sio ile ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo. Kwa hiyo Ismaili rafiki yangu, ni ya moyo katika roho, si katika andiko, ambayo sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu. Wanadamu wanaona ya nje, wanasema Bwana ametahiriwa huyu, ya ndani hawaoni. Hii inafanywa na Bwana mwenyewe, na ndiye anakufanya wewe kuwa hai kabisa. Kumbe tohara hii inafanywa na Mungu Roho Mtakatifu, na yeye pekee ndiye anayeongoza, anayeweza kuondoa govi ya mioyo yetu katika roho. Hapa hakuna cha mchungaji wala cha shehe, askofu, mtume, nabii anayeweza kufanya tohara hii isipokuwa Roho Mtakatifu. Anasema tohara ya moyo katika roho, Roho Mtakatifu pekee. Kwa wale wote ambao wameshamkataa Roho Mtakatifu hawana tohara ya moyo. Hata wewe Waadventista wa Sabato na watangazia, mnachopungukiwa ni tohara ya moyo. Tafutani tohara ya moyo ambaye Bwana pekee aweza kuifanya, ndipo mtajua ya kwamba Roho Mtakatifu anatakiwa kwa ajili ya mambo makubwa. Na Yesu anamwambia Nikodemo aliyetahiriwa mwili katika Yohana 3 na lile fungu la 5 anamwambia, akajibu, amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Tohara hiyo ya Roho Mtakatifu ndiyo peke yake inayokupa uhai na uzima wa milele na kuingia nyumbani na kurudi nyumbani. Wote wanaorudi nyumbani lazima wapokee tohara ya Roho ambayo Bwana mwenyewe peke yake aweza kufanya. Tohara ya mwili inalenga nini? Katika Wakolosai 2:11 na 12, Wakolosai 2:11 na 12 anasema, katika yeye mmetahiriwa kwa tohara iliyofanyika isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Narudia tena, katika yeye mmetahiriwa. Sikiliza, tohara hii ya mwili ilikuwa inalenga tohara ya Kristo. Anasema katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo. Tohara ya Kristo. Fungu la 11 anasema, amesema vizuri kabisa, tohara ya Kristo. Hii tohara ya moyo inaitwa tohara ya Kristo. Fungu la 12 anaendelea namna tohara ya Kristo hiyo ya moyo inavyofanyika. Mukazikwa pamoja naye katika ubatizo. Haleluya. Na Mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Anasema tohara ya Kristo ambayo ndiyo tohara ya moyo, unazikwa kwa njia ya ubatizo na unafufuka na kuziamini nguvu. Na ndio maana Yesu anamwambia mitume, you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you. Na anapokuja juu yako ndipo unapokea sasa ile tohara ya Roho. Ndio moyo wako unatahiriwa. Moyo. Na mfano wa hiyo tohara ya mwili katika Petro wa kwanza na sura ya 3 na fungu la 21 anasema ile tohara ya mwili mfano wake ndio huu. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa nyinyi pia siku hizi. Sio kuwawekea mbali uchafu wa mwili. Yaani unaweza ukapata tohara ya mwili, ukatahiriwa govi, ukapata tohara ya mwili kwa ajili ya mambo ya kiafya. Anasema sio kuwaweka mbali na uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Kristo Yesu. Nanyi mnapotahiriwa kwa njia ya ubatizo, tohara ya Kristo, mnaifia dhambi, mtu wa kale mnamzika na mnafufuka katika upya wa maisha. Ulikuwa mwizi, uitwi mwizi tena, maana tohara imepita. Je, Mungu anaruhusu aina mbalimbali za ubatizo? Hapa ninashughulika na Mong'are Rodovic. Ismaili Athmani, umeelewa kwamba Mungu anakushukuru una tohara ya mwili, ila kwa kuwa umepungukiwa tohara ya roho, hiyo tohara ya mwili imekuwa zero. Sasa ubatizo utakuletea tohara ya roho itakayofanywa na Roho Mtakatifu mwenyewe, inayoitwa tohara ya Kristo, na inafanyika kwa njia ya ubatizo pale kwenye kituo ulichoniambia. Sasa nenda kwa wazee, najua wapo wale uliowataja, nenda kwao, waambie uko tayari kwa ubatizo. Je, Mungu anaruhusu aina mbalimbali za ubatizo? Waefeso 4 fungu la 4. Kunyunyiza, kuruka moto, kunywa maziwa, mtavimbewa na hayo maziwa. Utakunywa lita ngapi ili dhambi ziondoke? Unaruka moto, utaanguka kwenye moto, utaungua bure. Na ukiungua sema dhambi zako zimeunguzwa. Toka hapa kuwadanganya watu. Acheni mambo ya kudanganya watu, wachungaji. Anasema mwili mmoja, Waefeso 4:4, roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Fungu la 5, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Yaani kwenye Biblia ni moja moja. Yaani kwenye Biblia hakuna mbili. Mwili moja, roho moja, tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Na ukienda fungu la 6, Mungu mmoja. Sasa ni moja moja moja. Huyo anayekuambia kuna batizo aina mbalimbali, leo nenda kamwangalia usoni huku unamuuliza kwamba kuna batizo za aina mbalimbali, uone atakavyohama na kutuma kwa neema ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hao ni mapepo. Angalia Biblia yako, ina maana ya ubatizo ambayo ina Inaondoa batizo zingine zote. Technically, neno lenyewe ubatizo. Technically sasa, the word baptize, baptizo, is a Greek word, means immerse, zamisha. Kwa mama wa Kiyunani kama ameweka sufuria la ugali ambalo lilikuwa limewekwa amepikia ugali, akiliweka kwenye ndoo likazama majini, alafu ukamuuliza sufuria liko wapi? Jibu lake, kwa sababu hiki ni kitenzi, is a verb, atakwambia nimelibatiza. Umelibatizia wapi? Kwenye ndoo. Kwa sababu neno huwezi ukalibadili. Mtu hawezi kusema kula halafu wewe, yani mtu umemkaribisha kula chakula halafu anaanza kuvua nguo kama anaenda kuoga. Unamzotaka kufanya sema nataka kula. Hapo ujue huyu ni wa kupeleka hospitali mara moja, kichwa ni kibovu. Kwa hiyo kuna wachungaji na mitume na manabii na manabii wengi mno waliojaa hapa Kenya yetu hii, wa kupeleka kwenye hospitali ya vichaa wakakaguliwe ubongo. Maana neno baptizo maana yake zamisha, no other way. You cannot change the word. Anasema katika fungu Warumi 6:3, amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa hiyo nyinyi mnapobatizwa, mnabatizwa katika mauti yake. Yaani mtu unapokwenda, mtu amekufa, tumefundisha kifo hapa, alafu unaenda kumzika, unafanyaje? Mnachimba nini? Kaburi. Sawa? Marehemu anawekwa ndani ya nini? Ya kaburi. Chini udongo, kushoto udongo, kulia udongo, na juu mnaleta nini? Udongo. Mtu anapobatizwa, chini maji, kushoto maji, kulia maji, na juu mnahakikisha amefanyaje? Amezama. Yaani maana yake amezika dhambi zake kwa imani. Yule mtu wa kale aliyeitwa muuaji, mzinzi, mchawi, kibaka, majina yote aliyopewa zamani ya dhambi, ameyaacha wapi? Majini. Yule mtu wa kale amezikwa. Yeye akitoka anaitwa amefufuka, sawa na Kristo alivyofufuka katika ufufuo wa wafu. Yeye si marehemu tena, ni kiumbe kipya, amezaliwa upya. Hiyo ndio newborn, sio hii ya kunena kwa lugha, kupiga, kusumbua watu wamelala. Chaka paka shwaka tenga danga chaka pyeke chwaka pyeke chwaka hikwa chwaka. Hiyo sio yenyewe. Nyinyi mkapimwe tu akili, mnasumbua watu. Mtu ana kidonda, wewe unaweka mkono, Baba wa milele, mtoto wako ana kidonda, haka shwaka teka katoko pyaka chwaka teka shwaka pyeke, toka hapa na majitujitu hayo, rudi kwenye Biblia. Kwa hiyo ubatizo unakufanya kuwa kiumbe kipya, unajitoa upya kwa Mungu na kuziamini nguvu zijazo za Mungu za wokovu. Ubatizo ni ishara ya kuingia kwa kanisa la Mungu. Ndio maana Yesu anawaambia watu wote. Yesu anamwambia Nikodemo 3 Yohana fungu la 5, anamwambia, akajibu, amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ni gateway, ni gate, ni lango la kuingilia mbinguni. Batizo ni lango lilofunguliwa.
Yesu mwenyewe alibatizwa. Katika Mathayo 3:16 anasema Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini. Huyu ndiye mfano wetu. Aliingia majini akatoka majini, sio kwenye kikombe akanyunyiziwa, la, alizamishwa. Na akasema hii ndio kanuni kwa watu wote. Katika Yohana 3:15 anasema Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Hiyo ndio aina ya ubatizo. Wana wa Israeli walikuwa jangwani, wakapita bahari ya Shamu. Hawa nao walibatizwa, Mungu aliwafanyia ubatizo. Kando ya tohara alifanya ubatizo kwa maji. Ndio maana Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na fungu la 2 anasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Yaani hawa wana wa Israeli, ubatizo wao Mungu aliouandaa hawa wana wa Israeli, sasa wanapita bahari ya Shamu. Mungu ameweka maji huku, maji, maji, alafu akaleta wingu ambao ni maji akaweka juu, hawa wakabatizwa. Huo ndio ubatizo. Walikuwa na tohara ya nje, ndugu Ismaili, lakini bado Mungu aliwapitisha katika bahari ya Shamu awabatize. Wanafunzi walibatiza kwa kuzamisha. Kusoma Matendo 8:38, hapa kuna Filipo ametumwa na Mungu kubatiza, anasema akaamuru anayebatizwa akaamuru gari lisimame, wakateremuka mbatizwa na anayebatizwa, wakateremuka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Huo ndio ubatizo. Anayebatiza, anayebatizwa, wote wanakwenda majini, wote wawili, sio mmoja na kikombe anamwagilia mwenzake. No! Mungu anafundisha somo na kanuni. Ndio kanuni hiyo. Swali linakuwa, ikiwa mtu alibatizwa, maana hapa kuna kaswali nimekaacha. Anasema huyu Mariamu yeye aliuliza, anasema mimi nimebatizwa na siku niliyobatizwa nilinena kwa lugha, na wengine waliniambia kulikuwa na mlio kama wa ng'ombe na kondoo kwenye lugha yangu, na tangu hapo huwa nanena. Unaniambiaje kubatizwa? Na wakati siku nilibatizwa nilizamishwa na nikanena kwa lugha. Ndani kulikuwa na mchanganyiko wa lugha mbili, ng'ombe na kondoo. Tamuomba Mungu hata anipe nafasi kesho tudadavue hapo ng'ombe na kondoo kwenye kunena kwa lugha. Sasa twende Matendo 19:1, anasema ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Maana yake hawana knowledge, wamebatizwa tu. Akawauliza, basi mlibatizwa ubatizo gani? Wakasema wa ubatizo wa Yohana. Mlienda tu kule alipokuwa anaita, Kwa hiyo hamjui chochote. Kwa Mariamu kunena kama ng'ombe na kondoo na kuhakikishia mpaka sasa hivi plainly, yani moja kwa moja, hakuna Mungu hapo, kimbia haraka. Sauti ya ng'ombe ni ya ng'ombe, ni ya kondoo ni ya kondoo. Acha wanyama waendelee kunena lugha zao. Paulo akasema Yohana alibatiza ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Kwa hiyo wakabatizwa tena. Walibatizwa na Yohana ubatizo wa kuzamisha, lakini wakabatizwa tena. Kuhusu watoto wachanga, kanisa inafuata mfano wa Yesu. Ukisoma Luka 2:22 Zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu, wakamweka mbele za Bwana. Yesu mwenyewe akapokelewa mikononi na watumishi wa hekalu, na Simeoni akambariki, maana watoto wanabarikiwa. Ukisoma Luka 2:34. Yesu mwenyewe aliwabariki watoto akawakumbatia. Ukisoma Marko 10:16, akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Ndio tunavyofanyia watoto wachanga. Watoto wachanga. Na kwa Kiyunani kuna watoto na watoto wachanga. Kwa hiyo tuna tekina, watoto, children, lakini tuna paidion ambao ni wale wachanga ambao hatushughuliki nao. Hawa watoto wengine wanalika watoto, maana hata kama na 15 bado yuko mtoto, lakini hawa wengine wanalika na lika la ufahamu. Kwa Wayahudi ilikuwa miaka 12, lakini nitazama zaidi muda ukihitimisha. Kwa hiyo tuna ubatizo mmoja tu. Hiyo ndio kanuni Mungu aliyoiweka, na hana batizo 4 wala 5. Mimi nilibatizwa nikiwa Mkatoliki, hata sijui nilibatizwa lini, nikakuta nimepewa tu jina. Na kwa mara ya kwanza mtu mmoja akaniuliza kwamba ulibatizwa? Nikawa na kigugumizi nikifikiria tarehe na muda sijui, ila jina ninalo na linaitwa la ubatizo. Mwisho nikamwambia sijabatizwa. Na huyo mtu akanipeleka mpaka darasa la ubatizo. Kwa kuwa mtu anayebatizwa ana uwezo wa kutambua dhambi, ana uwezo wa kufanya maamuzi na mambo ya dini, na anajiongoza, anajua. Na katika maandishi ziada ya Ellen G. White, mwandishi mmoja mashuhuri, yeye anasema mtoto miaka 8, 10, 12 wanaanza kupata ufahamu, na anasema miaka 12 ana uwezo wa kutambua na kutambua dhambi, na ana uwezo wa kufanya maamuzi yake mwenyewe binafsi ya dini. Wanasaikolojia wanajua ukimzuia mtoto mambo ya uzima kwenye umri huo mdogo, hatakuwa Mkristo maisha yake yote. Ndio maana kanisa fulani la Wasabato huwa wana watu wazima wa muda mrefu hawajawahi kubatizwa, kwa sababu walipotaka kubatizwa wazazi waliwakamata wakasema you are still young, na waliendelea hivyo miaka yao yote. Katika mkutano huu tunataka kufanya maamuzi makubwa, na kesho ni siku kuu ya ubatizo. Washiriki wa kanisa la Wasabato waliobatizwa zamani, ubatizo wao wa siku zote huwa ni meza ya Bwana. Wanapotawaza miguu, makosa waliotenda katikati ya safari Bwana huyaondoa sawasawa na mtu aliyebatizwa, mtu mzima. Lakini kuna watu wengi kanisani ambao hata meza ya Bwana huikimbia, wanabaki na dhambi zao. Jioni ya leo niwaulize, nani anasema nimebatizwa tayari kwenye kanisa la Waadventista Sabato na nataka imani yangu iendelee kuwa imara na Bwana anisaidie kuwa hivyo, na anyoshe mkono wake mahali alipo tumuone, na asimame kwa miguu yake miwili. Nasema mimi ni Mwadventista na hii ni imani nimeamua kuishika maisha yangu yote, na nitakuwa mwaminifu. Kwa hiyo nitakuwa mwaminifu. Ameamua hivyo. Lakini wakati huo huo kuna wengine ambao hawajaanza, akiwemo na Athumani na Mariamu, wale waliouliza maswali katika vituo, na wale marafiki wazee na wachungaji mlio katika vituo ambavyo watu wanasikiliza mahubiri haya, wasaidieni leo watu kufanya maamuzi ya kuja kwa Yesu katika vituo hivyo, wasaidie. Na hapa Kizingo, kama kuna mtoto wa Mungu ambaye amefanya maamuzi kama hayo ya kubatizwa, kama yupo jioni ya leo, Bwana akubariki. Waweza kutembea na ukaja kama shujaa.
Kwamba kesho ni sikukuu yangu, nitabatizwa katika kanisa la Mungu. Kama uko mahali hapa waweza kutembea kuja. Bwana akubariki. Haya ni maamuzi magumu mno kwenye historia ya mtu, na ndiyo maamuzi makubwa kuliko maamuzi yote ambayo mtu aweza kufanya katika maisha yake. Maamuzi mengine waweza kufanya, lakini haya ndiyo maamuzi final kwenye maisha ya mtu. Bwana akubariki sana. Kama uko mahali hapa, tembea tu huje. Nasema mimi nitabatizwa. Just walk. Njoo. Tabatizwa kwenye kanisa la Mungu. Siwezi kuchelewa tena. Niliwahi kuchelewa huko nyuma, lakini sasa siwezi kuchelewa tena. Tembea uje. Nasikia Bwana anasema na wewe, anakuita, anagusa moyo wako, na unasikia kabisa, na una vita hapo ulipo, una feel yule mwovu anakusogelea, anataka azuie wito wako. Wewe tembea, just walk forward, come, kwa sababu Bwana anajua hiyo vita ulio nayo na maamuzi magumu unayochukua. Na katika vituo mbalimbali leo kwa ajili ya ubatizo wa kesho, endeleeni wito, endelezeni wito, hata tukitoka katika viambaza vyetu, tukitoka katika runinga yetu, wachungaji, wazee wa makanisa, mahalia mahali penye kituo, na rafiki unayetusikiliza nyumbani kwako, kwenye televisheni yako, umekata shauri, tafuta kanisa la Waadventista wa Sabato, maana lipo kwenye mji uliopo. Mwambie umesikiliza mahubiri haya, umekata shauri na utabatizwa. Kwa hiyo unapoendelea kuimba, wewe endelea kutembea kuja, kwa sababu ndio wakati wenyewe wa kuja.
Namuona kwa umbali Baba ananikimbilia, mimi siyestahili na mpotevu. Niliaga nyumbani kutapanya mbali yote, sasa yatosha jangwani, mimi mdhambi. Sauti yake Bwana yatuita kwa upole, niongoze, nishike mkono Yesu Bwana. Twapokea rehema, msamaha msalabani, pokea wokovu, rudi nyumbani. Tumaini la wokovu lapatikana nyumbani, kama siku za nuru safina lipo. Ili wale wote waliosikia wito, pokea kwa imani wokovu bure. Sauti yake Bwana yatuita kwa upole, niongoze, nishike mkono Yesu Bwana. Twapokea rehema, msamaha msalabani, pokea wokovu, rudi nyumbani. Sauti yake Bwana yatuita kwa upole, niongoze, nishike mkono Yesu Bwana. Twapokea rehema, msamaha msalabani, pokea
Kama umekata shauri ya kubatizwa, tafadhali usiondoke. Mchungaji na wazee wake wa kanisa watahitaji wazungumze na wewe maneno machache kwa ajili ya kumaliza vizuri kwa kishindo, na wewe ukiwa na tohara zote mbili, ya mwili na ya roho. Na hata kama una ya mwili, inayotakiwa ni ya roho ambayo Bwana mwenyewe peke yake anafanya. Baba, tunakushukuru sana kwa ajili ya mkutano huu na kwa ajili ya watu wako. Tunakushukuru kwa sababu katika vituo na katika kituo hiki kesho kutakuwa na mafuriko ya watu. Si watu, mafuriko ya watu wanaoamua juu yako na juu ya kubatizwa na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Tafadhali jioni ya leo, kila mahali ambapo watu wako wamekata shauri, imarisha imani zao. Roho wako Mtakatifu akawasimike na kuwatia muhuri na wasirudi nyuma, kwa kuwa wewe ni mshindi na utawashindia. Maana tumeomba kwa imani katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Na bila shaka.